Mjambo, mjambo, habari ya kushinda. Mnashinda sawa sawa. Sisi tuko na shukuru Mungu sababu busiku iliingia na ikakucha, inabidi tumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye aliumba mbingu na ardhi. Sisi kwa ndugu zangu, tutapenda kumiambia kufatana na gisi tuko huku na kizani, tuko napata mainformasio za mingi za bongo za kweli, lakini zote inabidi kuifanizia kazi. Lakini sasa muma information zote zenye tuko napata, kwanza nyinyi na sisi, kwa sababu tunajua raia ni mtu wa kwanza kupata information, na inabidi ukishapata information uifanyizie sasa renseignement. Njo ile chembe chembe ile yenye banaitaka chembe chembe. Kila raia wote inabidi awe chembe chembe wa nchi yake. Bila kwenda mbali, tutawaambia hivi, tunajua mabari iko mingi sana hivi tuko naongea hapa, kuko watu deja weko nafunga mizigo au hai tunataenda mubivaki, wengine Tanzania, wengine ase tunataka kujizika twende mumai, sababu mumai njoo mkwaki kifo. Wengine asema hivi, mimi nataka niingie hata mulwala mulijiwe, labda njo sitakufa. Lakini tunapenda kuwaambia hivi, ukienda Tanzania kuko budongo utakufa na utazikwa tu. Haiko kusema sababu M23 njo inakuya njo inataka kuya kumaliza Wakongomani, na M23 haiko kitu. M23 ni mabandi ba teroriste benye beko na uwa batu na banakuja kuvamia nchi yetu. Sisi kama vile Wakongomani hatuwezi kubali nchi yetu ivamiwe igabuliwe na wale wajinga. Hapana. Kitu tutapenda kuambia ni hivi, maneno iko mingi sana kule kuma village kwenye tulitoka. Sisi tuko huku plene yote hii tuko tunayala sisi wazalendo wa CNPSC pamoja na wazalendo wa makundi zingine kama vile Biloze Bishambuke tuko nao huku wa huko kuplene, na wengine walitoka huko huko kwetu tuko nao huku. Sasa mahabari iko mingi sana ya kupanike batu, na kufatana na ile mapanike kuko batu benye beko na pewa pesa na M23 sababu waanze kutia mahabari ya media. Yani hii ni vita ya media. Utasikia leo wasema njo vile M23 inakuwa Kamanyola. Wakati watu wakishasikia asema Kamanyola kuna kamatika, basi wanapiblie hayo. Hata kuma radio weko na vitangaza. RFI alitangaza hivi vya Kamanyola. Lakini tutawaambia hivi, Kamanyola hakuna adui. Kamanyola hakuna adui. Hivi tuko naongea hapa, Kamanyola hakuna adui. Watu waikale kimya, mulime mashamba, musiwe na imani haba. Musiwe na imani haba. Mujue ya kwamba sema aba benye balitoka huku na kwenda kule ni wanaume, tunafanya miaka na miaka tuko mpori, tuko napigana na adui. Si mtuangalilie kwanza mahabari gani yenyewe mnatatishika nayo? Hii M23 iko na nini kwetu? Kadiri gisi mnatujua. Kwa hiyo tunapenda kuambia watu watulie, watu watulie. Na ule mwenye anakuletea habari ya kusema njoo vile hivi tuko na mahabari hapa, asema Uvira nayo ishakamatika. Sasa sisi tuko wapi? Na wenyewe walikamata Uvira ni banani? Kama Uvira mko nasikia masasi iko nalialia masasi, hata huko kwenye tuko huko mahabari ilienda Sange, njoo vile kuko vita maisha kuwa Sange. Hapana, haiko ile vita ya vile. Boba FARDC beko nakuja napiga masasi kila fasi, na kuko wazalendo ambao walikuwa na wazuia wawache masiraha, sababu wanawisha kimbia vita, wawache masiraha wapambane na adui. Na wakati sasa walitaka kukatala, Njo ile maeshanje kidogo kidogo yenye mko nasikia, njo nasikia sasa bale batu sasa bana profite kutia mavi nani ya media. Oh, njo vile basi fulani gisi ile masasi lilia ndo ba M23 balisha ingia ile nafasi. Batu musibabaike, musiwe na imani haba. Sisi tuko naongea hapa, tuko muplene yote tunayala hadi Kamanyola.